HANSRAFAEL Mombeki, mchambuzi wa kimichezo, ameweza kuweka wazi wachezaji ambao tayari wamekwisha kusajiliwa na wananchi Young Africans kunako dirisha hili kubwa la usajili kwenda kuboresha kikosi chao, kuongeza nguvu zaidi kuelekea michuano ambayo inafuata katika msimu 2024 msimu 2025. Mara baada ya kuwepo kwa tetesi mbalimbali zikimhusisha Clatous Chota Chama kuweza kujiunga kunako viunga vya Twiga na Jangwani kwa wananchi Young Africans, HANSRAFAEL amethibitisha kwamba dili liko ndani na amethibitisha kuwa mwamba wa Lusaka Chota Chama amesaini mkataba wa mwaka mmoja na Yanga kama alivyoripoti mapema mwezi huu kuwa mkataba wa Chama na Simba umetamatika tarehe 30 mwezi wa 6 2024 na mkataba wake ni leo ambao umeweza kutamatika, na ni kweli mkataba wake umetamatika na kasaini mwaka mmoja na Dar es Salaam Young Africans. Wekundu wa Msimbazi Simba kudhihirisha hilo, hawana uhitaji tena wa kuendelea kuwa na mchezaji Clatous Chota Chama kunako kikosi chao msimu unaofuata. Hivyo rasmi wananchi Young Africans wametangaza Young Africans done deal kama HANSRAFAEL ambavyo wameweza kuweka wazi kwamba tayari wamekwisha kumsaini mkataba wa mwaka mmoja Clatous Chota Chama kuweza kupiga kunako kikosi chao msimu unaofuata. Wachezaji wengine ambao wanatajwa kukamilisha usajili na wananchi Young Africans ni mchezaji Jonathan Sowah ambaye taarifa ni kwamba tayari amekwisha kusaini mkataba na wananchi Young Africans kuweza kukipiga kunako kikosi chao hicho cha wananchi Young Africans. Huyu ni mshambuliaji kutoka klabu ya Al Nassr huko, na nyota huyo alijiunga na klabu hiyo mwezi Januari kwa mkataba wa miaka 2, ila Yanga wameingilia kati na kunyakua saini yake. Mshambuliaji huyu Young Africans wana uhitaji mkubwa sana wa ushambuliaji kunako kikosi chao mara baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele. Hawajakuwa na mshambuliaji yule ambaye ni katili kunako lango lao zaidi. Wamekuwa na viungo washambuliaji ambao walikuwa wakiwasaidia kuweza kuifikisha Yanga hapo ambavyo imeweza kufika. So Jonathan Sowah ni mshambuliaji ambaye Yanga wamechukua saini yake kutokea Al Nassr. Taarifa ndo iko hivyo. Lakini mchezaji mwingine ambaye tayari Young Africans wamekwisha kusaini naye mkataba ni PRINCE DUBE ambaye pia ni mshambuliaji aliyekuwa akipiga kutoka Azam FC na aliondoka Azam FC kabla ya mkataba wake kuweza kutamatika, na rasmi Azam FC wameweza kutangaza wamekwisha kumalizana na PRINCE DUBE, ameweza kufuata taratibu zote ambazo wao walikuwa wanazihitaji. Hivyo Dube kwa sasa ni mchezaji huru na Young Africans ndio ambao wameweza kuchukua saini ya mshambuliaji huyu PRINCE DUBE kutokea Azam FC. Mchezaji mwingine ambaye ni anatajwa kuweza kusainiwa na wananchi Young Africans ni mchezaji mwenye umri wa miaka 24 ambaye anafahamika kama Chadrack Boka ambaye anakuja kuungana na Nickson Kibabage mwenye umri wa miaka 23 ambaye yeye tayari ameongeza mkataba wa miaka 3 kuweza kukipiga kunako viunga vya wananchi Young Africans. Wote hawa ni upande wa kushoto wanaokipiga na ni vijana wote wenye umri wa miaka 24 kwa 23 na wana akili kubwa ya kupandisha mashambulizi kwa kasi. Huyu ndo mchezaji mwingine ambaye tayari wananchi Young Africans wamekwisha kuweza kumsajili kunako kikosi chao kukipiga msimu unaofuata. Mchezaji mwingine ni anafahamika kama kwa sasa Manu Bola ambaye alikuwa mapumzikoni Kinshasa DR Congo baada ya ligi kuweza kusimama. Na wananchi Young Africans tayari walikuwa kwenye rada za kuweza kusajili mchezaji huyu wa Kinshasa.
Na wananchi Yanga walikuwa kwenye mazungumzo ya kuweza kumsajili mchezaji huyu ambaye alikuwa mapumzikoni huko Kinshasa, DR Congo. Mwisho wa mwezi alitakiwa kusafiri na wasimamizi wake kuja Dar es Salaam ili kuzungumza tena na Yanga kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa kama ambavyo wao wameweza kutarajia. Hawa ndio wachezaji baadhi yao ambao HANSRAFAEL Mombeki ameweza kutujuza na kuweka wazi tayari wamekwisha kuweza kusaini mikataba na wananchi Young Africans kuweza kukipiga kunako kikosi hicho msimu unaokuja, msimu 2024, msimu 2025. Clatous Chota Chama anatajwa humo, Prince Dube anatajwa humo, tukaangalia wote ni viungo washambuliaji, lakini pia wengine ni washambuliaji, lakini pia Jonathan Sowah anatajwa kuweza kupiga kunako viungo hivyo viunga hi, lakini pia Jonathan Sowah anatajwa mshambuliaji huyu hatari kuja kukipiga kunako viunga vya wananchi Young Africans. Lengo kubwa la wananchi Young Africans kama ambavyo wamesema, licha ya kufanya makubwa zaidi msimu ambao umeweza kumalizika wakifanikiwa kuchukua makombe yote makubwa, kombe la ligi kuu soka Tanzania bara mara ya tatu mfululizo, lakini pia kombe la CRDB Federation Cup, bado wana nia ya kufanya makubwa zaidi, lakini walifanikiwa kwenda hatua ya robo fainali kuna michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa bado katika kidogo tu kuweza kutinga hatua ya nusu fainali. Kama mambo ambayo yaliweza kutokea yasingeweza kutokea, Young Africans walikuwa wanaenda kuweka historia kubwa kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza kwa upande wao toka ambavyo wamefanikiwa kuingia kunako hatua ya makundi. Hivyo wametangaza kuweka wazi kwamba msimu unaofuata wanatarajia kwenda kufanya makubwa zaidi. Hivyo lengo kubwa ni kuendelea kuboresha kikosi wakiwa chini ya kocha Gamondi ambaye tayari amekwisha kuongeza mkataba na kikosi cha Young Africans. Wanahitaji kufanya makubwa zaidi hasa kunako michuano ya kimataifa wakiwa wanaenda kushiriki kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Asante kwa kuichagua Mtanange TV. Maoni yako ni muhimu, utatuambia usajili wa Prince Dube Yanga, usajili wa Clatous Chota Chama Young Africans, lakini usajili wa Jonathan Sowah, lakini pia usajili ambao umeweza kuzisikia zote, ni upi usajili ambao unaona ni sahihi kuweza kusajiliwa na wananchi Young Africans kuhakikisha kwamba anafanya makubwa kunako msimu unaofuata, msimu 2024 2025. Ulitamani kuona mchezaji gani akisajiliwa na wananchi Young Africans ambaye ataenda kuboresha kikosi? Maoni yako ni muhimu pia katika hilo. Kubwa zaidi, kama hujaweza kusubscribe, fanya uweze kusubscribe ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante na endelea kuwa nasi. Asante kwa wewe ambaye tayari ambaye ni mwanafamilia kabisa Mtanange TV. Asante kwa sababu tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.